Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Wape Tabasamu ni kitu ambacho nimeanzisha mimi na mwenzangu Dickson Nixon Job kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tulikaa tukafikiria mimi na Diki tunacheza msimu mzima, tunamaliza hatujaumia, mashabiki wanatusapoti, tufanye kitu gani ili kurudisha tabasamu kwa jamii. Ndio tumeandaa mchezo wa hisani ambao utakuwepo timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari kwa ajili ya kupata burudani, pia kwa ajili ya kupata riziki na kwenda kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunaomba makampuni binafsi, tunaziomba serikali, tunaomba wadau wa michezo kuja kutusapoti kwenye jambo hili, kushirikiana na sisi ili tukatoe kitu kikubwa kwa ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Haswa msimu huu tumebezi kwa mama wajawazito kujifungua salama. Kwa hiyo tunaomba sapoti yao, makampuni, serikali, mashabiki kujitokeza siku ya mchezo. Tukutane Morogoro tarehe 30. Tunaomba tuje tujaze uwanja wa Jamhuri, tuje tushuhudie burudani nzuri ya mpira wa miguu baina ya timu Jobu na timu Kibwana Shomari. Asanteni sana.
Hauna cha kuzungumza kwa upande wa timu yako?
Kwa upande wa timu yangu na wachezaji wakubwa ambao watafika, Feisal Salum, Feitoto nitampigia hapa tumsikie kama atathibitisha naye kuwepo.
Unaulizwa na dakika.
Kwani sio na dakika. Mjomba vipi?
Mike
Feisal. Feitoto. Fei, so hili tatizo lake mwenyewe Zanzibar. Sio mimi. Hili tatizo lake sio mimi. Mwambieni Zanzibar huko mtandao mbovu.
Piga mwingine.
Yeah. Simon Msuva pia atakuwepo. Yeah, brother. Wewe timu yako.
Ah, mbona ni timu yangu jawa.
Simon. Halo kaka. Vipi? Wewe chizi sana.
Uko tayari?
Nipo tayari hapa. Thibitisha bwana uwepo wako.
Ngoja mimi ningie kwenye gari basi afu nipigie hapo. Nipigie dakika 2 nipigie tena.
Upo live bwana, utanitia aibu mchezaji bwana. Sasa mbona anaanza kuniangusha Diki aanze kutufunga mapema?
Ah, niko sehemu ya kelele kidogo. Haya, twende hewani mama. Twende twende twende.
Nima. Simoni. Unajua usilete uchale wako hapa, watu wanakusikiliza ujue.
Twende twende hewani jamani. Ja, nakusikia, twende twende.
Haya, zungumza, watu wanakusikia, uthibitisha uwepo wako.
Ah, mimi kiukweli kwanza nimefurahi kufanya hiki kitu na mimi niko pamoja na nyinyi wadogo zangu Kibwana, timu Kibwana, wewe ndio timu yangu, timu yetu ya ushindi. Nakumbuka mwaka jana tulifanya hiki kitu na kimeenda vizuri tu na tumeweza kufanikiwa kushinda. Lakini uwepo wangu mimi naamini washabiki watakuja kwa wingi, wapenda mpira, na hiki kitu tunachokifanya ni tunafanya kwa ajili ya kuchangia jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nitakuwepo tarehe 30, nitaungana na wanamorogoro wote na wapenda soka wote. Na waomba wapenda soka wote wawepo hiyo siku ili tuweze kuwasindikiza vizuri ndugu zetu, wadogo zetu, timu Kibwana na timu Diki Jobu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, yani tuombe uzima tu, ila na mimi pia nitakuwepo
Inshallah.
inshallah.
Asante.
kwa mtandao ushakaa sawa?
Tunamrudia tena Feisali hapa, msiondoke. Msije mkaondoka bado hatujamaliza. Au sio kocha? Hajui kachagua yeye.
Tungo.
Feisali.
Niambie ndugu yangu.
Vipi Zanzibar?
Alhamdulillah bwana, sijui uko poa.
Upo live hapa mwanangu. Thibitisha uwepo wako siku ya tarehe 30 Ijumaa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Unasikilizwa na wananchi na Watanzania wote.
Inshallah kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana. Mimi timu Kibwana nitakuwepo tarehe 30 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nitakuwepo mapema tu ndugu yangu kuja kumsupport Kibwana Shomari, au unaweza kumuita kiungo.
Imeisha hiyo.
Nakubali mwana.
Karibu Fei.
Hamna noma. Kamanda.
Kamanda.
Sasa unapiga hujashika wewe.
Uko live ndugu yangu, uko live.
Mike hujashika wewe. Sasa huyu zamu yake tayari huyu.
Uko live baba, uko live baba, mzee kutetema.
Huyu zamu yake tayari.
Kamanda, kamanda.
Wewe zamu yako tayari.
Embu waambie. Tunaenda kutetema Morogoro, waambie.
Tuambie nini? Ehe.
Bwana, na mimi Morogoro takuwepo tarehe 30, takuwepo
Yeye nani?
Ye nani?
na naomba watu wa Morogoro
Huyo nani? Mbona simjui?
Baba, baba.
upo tayari,
Baba.
Ajui Kiswahili wewe.
Ah, tulia, tulia.
tarehe 30.
Mzee wa kutetema.
Nani? Mzee kutetema nani?
Waambie kwanza we nani, waambie we nani, maana waelewi hapa.
Aisha, mzee wa kutetema hapa Fiston Kalala Mayele,
Wewe kumbe Fistoni.
Ah, haya baba, tunatetema mara ngapi? Tunatetema mara ngapi?
lazima kutetema Morogoro.
Au sio? Support yako muhimu ndugu yangu.
Poa poa kamanda, takuwepo.
Na hilo limeisha ndugu yangu, limeisha hilo.
Sijamaliza.
Poa.
Ngoja nimpigie Master Pass hapa.
Sijamaliza sasa mimi.
Ah, endelea.
Afu kwa nini unaingilia?
Endelea, endelea, endelea.
Eh? Zamu yako ikifika mimi nitaingilia.
Endelea ndugu.
Kwanza mpaka sasa hivi nishamfunga unajua.
Piga kutoa hapo. Mchezo wa kwanza
Eh, yani mpaka sasa hivi hapa nishakufunga.
Endelea.
Na mchezo wa kwanza pia nimekufunga goli 3, unakumbuka?
Tuendelee ndugu yangu.
Kwa hiyo tulia, kocha wangu yule tushapanga mbinu zetu wewe. Jipange. Ashika karibu. Hapa.
Habari ya ndugu waandishi wa habari. Na kwanza mimi niseme na nawashukuru kwa kuitikia wito, mmejitokeza kwa wingi. Hiyo ni support kubwa kwetu. Lakini yote kwa yote, viongozi na mchezaji mwenzangu hapa washaongea mengi, lakini ningependa kujazia kwenye kuomba makampuni, serikali na wadau mbalimbali wa soka wajitokeze kutupa support vijana wao, kwani hili jambo ujue tunalifanya kwa jamii, tunarudisha kwa jamii, ni jambo muhimu na ni jambo zuri, lakini tunaamini sisi kwa upande wetu pekee hatutoweza. Kwa hiyo support yao ni muhimu, wakitupa support na maana tutashika wingi wa watu, tutapata watu wengi ambao tutawashika mkono na kuwasaidia wale ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watupe support vijana wao, kwani support yao ni muhimu kwetu, kwa sababu sisi pekee hatutoweza. Lakini nadhani mchezaji wa kwanza kwenye timu yangu mimi nishampigia hela nyingi sana, ukachukua hela nyingi sana.
Wewe.
Lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye kama yeye peke yake bwana King MAYELE hawezi kufunga, lazima kuna mtu mmoja hivi nimtafute hapa, Master Pass, Babu Kaju.
Eh?
Au sichungulie, chungulie.
Sasa timu yake huyo mtu mmoja tu babu, vipi? Hivi hujastuka mimi watu nilokutajia? Sema pale.
Anko, salamu alaikum.
Master Pass.
Vipi ankoli?
Kama kaa uko live ndugu yangu, uko live.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Waalaikum salaam. Umesikia?
Furahi sana jamani.
Wamefurahi kukusikia.
Ah, kwema huko?
Wema.
Jamani, anawauliza kwema? Ah, amekusikia babu, endelea.
Ah, basi mimi nitakuwepo tarehe 30 Morogoro kuja kuwasapoti ndugu zangu Jobu na Kibwana katika mchezo huo. Inshallah tuombe uzima, tutakuwa pamoja.
Inshallah.
Inshallah. Nashukuru ndugu yangu.
Ah, asante anko.
Ah, asante. Bado mmoja jamani, bado mmoja. Ngoja nimtafute Mpemba mwenzie.
Wanataka kusawazisha Zanzibar.
Ah, Zanzibar kwa Zanzibar.
Eh?
Pale katikati kuna vurugu nyingi sana pale.
Mimi na Zanzibar Finance. Wewe?
Zanzibar Finance yupo huyu, ngoja ngoja msikie.
Nani? Lazima tuwashtue kidogo watu wacheke.
Sema mchezaji naye mwana wa Pemba ana matatizo hawa.
Hujampanga, ajui.
Ah, sio kumpanga, ngoja.
Ajui.
Ngoja. Pemba hawa wanatia
Eh. Mimi nitamwambia hapa tena, nampigia sasa hivi na mimi namwambia.
Simu haipatikani.
Tulia.
Tuliza akili.
Mchezaji huyu. Basi, basi, ngoja nimpige tena.
Ni nani unampigia?
Yeye huyo huyo. Zanzibar kuna matatizo.
Ushafungwa leo.
Bwana, kwa sababu yeye ana wachezaji.
Ushafungwa, wewe tuliza akili.
Timu Kibwana Shomari. Niseme tu hii ni wape tabasamu. Kuna watu tunaenda kuwapa tabasamu, lakini kuna watu lazima wateseke. Timu huko sijui timu Dickson Job, timu Mboneke, Mboneke sijui Mandevu. Uchomoki, huwezi ukachomoka na komwe lako. Sijui unaelewa vizuri. Yaani kwenye pichi mle ni lazima tukapate ushindi. Wachezaji wa Ambao wapo kwenye timu ya kakaangu Kibwana Shomari wako physically fit, mentally fit, lakini pia fit fit. Nikisema fit fit, fit ni miguu, fit ni usawa wa miguu. Ninaye kakaangu Msuva. Ninaye kakaangu Simon Msuva ameshaniahidi. Mwanya anapenda kuniita Kipengo. Kipengo, mle nina hat-trick. Nikasema sasa sawa, kama una hat-trick, mimi kwangu mimi hainitoshi. Mimi nishazoea ushindi wa goli 7, 8, 9, 10 na kuendelea. Akaniambia hilo usiwe na wasiwasi nalo. Kwa hiyo wakazi wa Morogoro tunaomba wajiandae kupata burudani ya upande wetu. Yaani sio burudani ya upande wa timu ya Dickson Job. Kwa Dickson Job kule mambo lazima tu yatatindinganya, lazima tu achezee. Lakini kwa upande wetu tutatoa burudani ya kutosha, lakini pia support kwa wakazi wa Morogoro kuja kushuhudia hii burudani ya mpira wa miguu tunahitaji sana, na ndio lengo haswa nadhani. Mboneke nafikiri uwezo ukachomoka, na hata kama ukipewa hii mic uwezo ukaongea swala la wewe kushinda. Tumeshajadiliana huko kwamba huu mchezo unaenda kupoteza, labda kama utaamua kubadilisha. Na hata tukirejelea kwenye katika naniliu, kwenye katika rangi hii huko imetokea tu kwa dharura. Tulivyokuwa tu hizi t-shirt za Wape Tabasamu, yule aliyotupa t-shirt, akasema hii nyeupe ni kama malaika, moyo safi. Lakini huku tayari huku mambo giza, huku kuna giza, hawaoni chochote kinachoenda kutokea kwenye katika jamhuri. Kwa asanteni sana, kikubwa nahitaji tu support.
Asante sana. Karibu. Tungesogea kidogo hivi ili tuweze kusogea katika mic. Sogeza kiti, sogeza kiti hapo.
Au nikae hapa au nikae pale?
Wewe unataka kukaa
Naomba uondoke. Ah, okay.
Huko.
Okay. Haina shida. Ah, hatari. Okay, asante. Thank you. First of all, unajua kwa sisi ambao wahamasishaji ambao tuna akili timamu, cha kwanza hatuwezi tukaongea ongea tu bila hata kuwashukuru waandishi wa habari na watu waliofika. Eh? Eh? Sisi tumewakuta hapa, inabidi tuseme jamani, poleni na majukumu, tumechelewa. Ila hatujachelewa. Sio tunasema mimi nikiwa kama mhamasishaji watu tayari wanajua. Eh? Kwa hiyo ngoja kwanza nisiwe mwongeaji sana, niseme tu asalamu alaikum. Wale wa Kristo, shalom shalom, wanakwenda wameshinda. Asante. Sasa hapa naweza nikasema niseme tu sio mbaya, anaitwa Dickson. Anaitwa Jobu. Jobu watu wanasema Jobu, Jobu ni Ayubu, Jobu ni kazi, sisi tunachojua. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha kazi kazi. Kwa hiyo hapa wape tabasamu ni kwa ajili ya watu wote wa Tanzania. Hasa hapa lengo letu sisi hii wape tabasamu sio kwa ajili ya kukomoana sijui nini, ila sisi tutawakomoa wakina Kibwana. Kwanza Kibwana ni mtoto mdogo, aweza akashindana na sisi. Tukiangalia hata kiumri, maana physical appearance ni mtu mfupi, lakini pia magoli sisi hayo unasikia sisi sasa nasikia kinanili mwanya na huo mwanya wako tutatumia kama goli kupitisha mpira hapo. Unasikia? Hatari. Na ngoja kabisa nikwambie, unasikia hii hapa white sio mambo ya pure. Hii white unajua sisi watu weusi ndo tuliobarikiwa. Sasa na mambo yako white uone mtu wewe umuone hata Kibwana amevaa.
Wewe mwenyewe umeona Dickson Job. Wewe umeona Dickson Job huko? Kama sasa ukinisema unamsema huko tajiri wako. Pimbi nini wewe?
Jobu. Kwa nini sasa huku ni singekupa
Nageuka nenyewe.
lakini sio mbaya. Leo tunaenda sasa kule pale kucheza mpira. Hapa ni mpira ambao sasa kule Morogoro tunaenda kupiga mwingi. Niseme tu kifupi kwamba sisi hapa ni tayari ni washindi. Hiyo hapa inafahamika. Kwa hiyo Kibwana Shomari pamoja na huyo hapa ndugu yako, nyie hiyo hapo siku mtavalishwa tu nini? Hivi maana mshindi wa pili naye anapewa nani? Ile medali? Apewi hii hapa. Kwa hiyo ampewi, cha msingi tu tutawapa tu hela ya nauli ya kurudi. Kwa hiyo niseme tu hivi kwamba tunachohitaji sisi mashabiki, tunaenda kupiga kule na Morogoro, tutaenda kuzunguka Morogoro nzima, hata kama kina Jobu hamjui sisi mipango yetu hatutaki kuambia hapa, lakini hivi tukitoka hapa tunaenda Morogoro. Morogoro tunaijua. Si tunaenda Morogoro? Au hutaki nikushirikishe?
Usinishirikishe.
Toka hapa. Asanteni sana. Kwa hiyo niseme tu hivi, hii mechi ikipigwa tunaomba nanili Jobu usianze kusema sijui sisi hatu concentrate, tunaomba tuirudiwe. Hii mechi hairudiwi. Sisi tayari ni washindi.
Koni Job. Koni Job.
Huyu Kibwana, nasema Kibwana. Hiyo hapo siku.
Amna, tunapiga goli nyingi, unasikia?
Huko upande wetu njoo huku tu.
Wewe mimi nakwambia mimi nipo huku, nasema mimi nipo. Na I say, na sisi hapa ni kazi kazi.
Ali mshafungwa mapema yote.
Hapana, sisi hatujafungwa. Nasemaje, sisi ni kazi kazi. Kwanza umeona Job alichofaa. Unaweza uka stand up, stand up. Stand up. Sisi ni kazi.
Atakamatwa huyo akionekana.
Aweza akakamatwa. Huyu ni Job. So niseme tu asante, lakini mambo mazuri yatapatikana mitandaoni kule Morogoro. Morogoro kule nishaongea mpaka nataki niseme, nataki nionyeshe upande wangu wa pili mwingine kutoka huko, lakini kule Morogoro tayari nishazunguka. Kwa hiyo kule Jamhuri ina kazi hiyo siku. Jamhuri hiyo siku ina kazi, moto unaenda kuwaka pale Morogoro Jamhuri. Kwa hiyo cha msingi nataka tu niseme mashabiki, njoeni sasa hiyo siku. Nini? Mwanya huo unacheka cheka tu, tunaangalia distance ya kupiga kufunga mkono. Muda wote tuonyeshe hilo mwanya. Hata kwa hiyo mashabiki ni waombe wa Morogoro, Tanzania, Mbeya, mikoa yote ya Dar es Salaam. Hiyo siku na nili Morogoro inaenda kusimama, tunaenda kucheza mpira. So niseme tu thank you.